Karibu tena mtazamaji. Wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi Al Huda Muslim kwenye kaunti ama mjini Kajiado wamefanya ukarabati wa kuimarisha vyoo vya wanafunzi na walimu na kisha kuwakabidhi. Akiwamo katibu wa utalii, turathi za kitaifa na utamaduni Bi Ummi Bashir, walikabidhi shule hiyo vyoo 16 vilivyojengwa kupitia michango ya wanafunzi hao wa zamani. Wanafunzi hao wa zamani, walimu pamoja na wanafunzi walikuwa na furaha isiyo na kifani baada ya kukamilisha mradi huo uliowagharimu zaidi ya shilingi milioni 6. Katibu Ummi aliwataka pia Wakenya kuiga mfano wa kurudisha mkono kwa shule alizosomea ili kuboresha elimu. Seneta wa Kajiado na mwakilishi wa wanawake kwenye kaunti ya Kajiado walitilia mkazo muhimu wa elimu ya mtoto wa kike katika kaunti ya Kajiado na Kenya kwa jumla.
For Al Huda Muslim Primary School in Kajiado County, Kajiado Central Constituency, and it is a big day for us because it is a much needed facility.
And I am so happy today that girls have a place, a dignified place to change their sanitary towels. They have a place to go for washrooms, and I'm so happy to be here. I also want to announce that we have received sanitary towels from the Department of State, from the State Department for Gender. And coming next week as the women representative for Kajiado County, I will be providing sanitary towels to all the primary schools of Kajiado County.
For us, it was giving back to the community that we were raised in. And we are calling upon every other person. Everyone has a home. Everyone has a primary school that they came from. We are challenging everyone to go back and do something for their school.
Support the good work that my sister Ummi, the PS, and the entire team of alumni of this school, Al Huda